Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwezi Machi ya mwaka 1922 huko Butiama, Tanganyika, ambayo ni Tanzania kwa sasa, na alikufa akiwa na miaka 77 na kuzikwa katika kijiji cha Mwitongo, Butiama, kaskazini mwa Tanzania. Alifanikisha uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 dhidi ya ukoloni wa Mwingereza. Nchi yetu ilipata uhuru bila kumwaga damu, jambo ambalo alisifiwa kama mmoja wa viongozi waliokuwa wana imani kubwa ya kijamaa. Pande zote za Ulaya na Afrika sifa zake zilifana kweli kweli. Baada ya kuwa rais wa kwanza wa Tanzania, yani muungano wa Tanganyika na Zanzibar, baadaye alienzi utawala wa chama kimoja. Sasa leo tumeamua kujuza juu ya mambo ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akisisitiza katika hotuba zake. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Emmanuel Masa na mimi ni Adel Master. Nyerere alifanya hotuba mbalimbali katika mikutano ya ndani na nje ya nchi wakati wa uongozi wake na hata baada ya kustaafu. Alisisitiza mambo mengi kuanzia masuala ya uchumi, siasa, uzalendo na kadhalika. Ila mambo makuu matano aliyosisitiza katika hotuba zake ni pamoja na: namba 1, ukabila. Swala la ukabila ni jambo nyeti ambalo Nyerere aligusia katika hotuba nyingi alizowasilisha. Mwalimu Nyerere alikemea swala la ukabila kila wakati alipopata nafasi ya kuzungumza na hakutaka kabisa kuwe na maswali kama wewe ni kabila gani? Na katika hilo alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Si kwamba kawaida nchi Tanzania kuulizana kuhusu masuala ya ukabila. Hiyo ni kutokana na misingi aliyoipanda baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni mnazungumza makabila, mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila.
Rwanda pale mwaka jana wameuana sana. Watu wale wazee, msidhani ni makabila mawili mbalimbali. Wanaitwa Wahutu na Watutsi. Ni Wanyarwanda tu.
Namba 2, dini. Ni jambo ambalo alisisitiza sana katika hotuba zake, hasa kuwaasa viongozi wasitafute uongozi wa kutumia dini ili kuondoa tofauti za dini kati ya Uislamu na Ukristo ambazo ni dini zinazopatikana humu nchini kwa kiasi kikubwa.
Wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja. Na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini.
Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu.
Namba 3, ujinga, maradhi na umaskini. Mwalimu Nyerere alisisitiza juu ya mambo haya makuu matatu, kama aliongeza pia, kama Tanganyika na baadaye Tanzania itafanikiwa kuyamaliza, basi itakuwa miongoni mwa nchi itakayoendelea zaidi duniani. Namba 4, uongozi. Katika suala la uongozi, maadili ya uongozi ni jambo aliloliweka mbele sana baba wa taifa. Miongoni mwao ni viongozi ambao wanaweza kukidhi matarajio ya Watanzania.
Tunataka rais wetu anajua kuna mchezo tumechezea chezea katiba kidogo, na hiyo inamkera. Akipata nafasi, akipewa nafasi na wananchi wenzake, atalisimamia hili la kucheza cheza na katiba.
Tumeona utaratibu, sheria za nchi watu wanajaribu kuendesha nchi bila kujali sheria za nchi, kuendesha tu mambo bila kujali sheria. Tunataka mtu wa kuwa kiongozi wetu ambaye hiyo inamkera. Huwezi kuendesha nchi bila utaratibu wa sheria. Watu hawatajua kesho kutatokea nini.
Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi.
Namba 5, muungano. Katika vitu ambavyo alikuwa akitamani sana kufanya ni kuunganisha nchi za Afrika Mashariki na kuwa na uongozi wa pamoja. Ingawa kufanikia katika hilo, alifanikisha katika kuunganisha Tanganyika na Zanzibar.
Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari wao wa Tanganyika, hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari. Kuna Wapemba, kuna Waunguja, mtakuta.
Hayo tu ni baadhi ya mambo machache matano ambayo alikuwa akisisitiza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hotuba zake. Hakika tutakukumbuka daima baba wa taifa letu la Tanzania. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Amen.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani, na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini.